Waliokutiisha wapate kutiishwa ili wakuamukie, ili sasa utumike. Somebody say amen. Somebody declare amen. Mungu anaenda kufanya watu wake hapa wa maana. Mungu anaenda kufanya maisha yako ya maana. Mungu anaenda kufanya watoto wako wa maana. Mungu anaenda kufanya kazi yako ya maana. Mungu anaenda kufanya maisha yako ya maana. Ninaomba Jehova alete utofauti. Sema Yesu alete utofauti. Sema Jehova. Sema Jehova, lete utofauti kwa maisha yangu. Lete utofauti. Sema Jehova, lete ladha kwa maisha yangu. Ambia Jehova alete ladha kwa maisha yako. Somebody say amen. Bwana alete ladha kwa maisha yako.
Amen.
Bwana alete ladha kwa maisha yako. Bwana alete ladha kwa ndoa yako. Bwana alete ladha kwa mume wako. Bwana alete ladha kwa mke wako. Yesu alete ladha kwa watoto wako. Yesu alete ladha katika huduma yako. Ninaomba Jehova lete ladha katika madhabahu ya Family Deliverance Church.
Amen. Yapashato yabuza. Rupo shakata yabuza. Naendelea tu polepole, mtapate kutii. Tumalizie tupande ile neema. Nashikia Mungu inatembea mahali hapa kali sana. Ni kwa maana leo kuna maroho yatatiishwa.
Kuna mambo yatatiishwa.
Amen.
Kuna wafalme watatiishwa.
Amen.
Hao wajiitao wakubwa, Bwana atawatiisha. Kutiisha ni kumaanisha wataletwa chini. Ninaomba waletwe chini, nawe Yehova akuinue. Ninaomba waletwe chini, Yesu akuinue. Ninaomba walionitangulia wachungaji wanapokuja hapa, Yesu nifanye namna hii. Somebody say niko hapo.
Niko hapo.
Ndoa yako za wengine zikiisha, yako isiishe tena.
Yes.
Za wengine zikisambaratika, wacha Yesu akasimamishe yako.
Kwa jina la Yesu.
Neno la Mungu lasema hivi, atalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Jesus. Mungu akikupatia neema ya kutiisha na kisha malango yaliyofungwa kufunguliwa hayatafungwa tena.
Amen.
Ninaomba Jehova malango yako yaliyofungwa, au I pray today that malango yakifunguka yasifungwe tena. Ni kwa maana waliokuwa wanafunga watakuwa chini, ni kwa maana waliotangulia watakuwa wametiishwa. Sema watakuwa wametiishwa.
Yes.
They must give you away. Lazima wakupatie njia. Bwana angusha kuta zote, angusha zinazozuia baraka zangu, ninaomba Bwana angusha. Bwana angusha kuta zote, angusha zinazozuia na ndoa yangu, ninaomba Bwana tiisha. Ninaomba Bwana akatiishe. Sema Yesu atiishe.
Yesu atiishe.
Steve andie bayu ungekuwa hapa mbele yako. Soma pale verse 2.
Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo pararuza. Nitavunja vunja vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma.
Sikia, nitakwenda mbele yako. Sema Yesu, enda mbele yangu.
Yesu, enda mbele yangu.
Mungu akaambia Koreshi ya kwamba nitaenda mbele yako. Sema leo Jehova enda mbele yangu. Ambia Mungu leo nitangulie.
Leo nitangulie.
Don't go alone. Tembea na Mungu. Wacha kwenda peke yako. Weka Mungu mbele. Wacha kwenda kwa hiyo biashara peke yako. Wacha Mungu atangulie. Wacha kwenda kwa hiyo kampuni peke yako. Wacha Jehova atangulie. Wacha kuanzisha biashara peke yako. Wacha Mungu awe mbele yako. Wacha kuanza ndoa peke yako. Wacha Mungu atangulie. Sema Mungu ako mbele sasa.
Mungu ako mbele sasa.
Kama Mungu alikuwa nyuma sasa, ninaomba leo atangulie.
Amen.
Najua hiyo inamaanisha nini? Unataka kwenda nyumbani kujenga, unaamuka, sitaambia boss mimi najiweza. Unaenda tu. Unaenda unajenga nyumba hapa kwa lindo inasimamia pale na mamiti inamea ndani na inaishia hapo.
Kwa maana ulienda peke yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Utembeange mbele yangu.
Utembeange mbele yangu.
Wacha kuamuka kwenda kuuliza kazi interview. Wacha kwenda interview kama hujasema kwa mbingu. Utaenda utapata kama dada mwingine sijui kama amekunja. Kaniambia ninapoamuka nikienda ninawatanga tu kabla sijafika nimegongwa na lori, nimevunjika mkono, document zimeanguka, simu imeharibika. Nikamwambia hivyo ndivyo hauwezi ukapata kazi. Na akaniambia kwa nini? Nikwambie kitu. Ukiamuka ukienda kwa sababu hauweki Mungu mbele, unaendanga unapata watu walichukuliwa jana. Ushagongwa ama hujagongwa? Unarudi tena unapata umekuja umechelewa na dakika ngapi? 5. Washaingia, wewe unakuja, aya pole, we are sorry. Tumechukua watu 20 saa hii. 5 minutes ago. Kwa nini? Kwa sababu wewe kuna roho ambao unapoenda kufika katika hatima yako inakufyeka. Ninaomba hiyo roho itiishwe, ha? Ninaomba hiyo roho itiishwe ambayo inatangulianga mbele yako, ili Jehova atangulie atengeneze njia, ha? Sema Jehova, tangulia leo, uandae njia mbele yangu nikapate kutokea. Ndiposa maandiko inasema nitakwenda mbele yako. Huyo ni Koreshi. Sema hapo kuna Koreshi ni mimi. Sema sasa si Koreshi ni mimi.
Sasa si Koreshi ni mimi.
Jiite jina lako. Sema mimi.
Mimi Esther.
Sema jina lako mimi.
Mimi Esther.
Sikia kuna mtu anasema jina mwingine. Kuna mtu anasema jina. Sema mimi Paulo. Sikia ati mimi Paulo. Kai hata mwanamke anasema. Bado kuna mtu amesema mtume. Mtume bado ni yangu, wachana na hiyo maneno. Weka jina yangu, weka jina yako. Sema mimi Paulo.
Mimi
Mtu amesema ya jirani yake. Mbele yako nitapaparusha mahali palipo paruza. Nitavunja vunja vipande vipande milango ya shamba. Do you know milango ya shamba ni nini? Mungu akienda mbele yako, kila chuma ambacho kimezuia, kila mlango ambao umefunga, kila mbloko ambao imewekwa mbele yake, Bwana anasema atavunja vunja.
Amen.
Kwamba ukiamuka uende kuuliza hiyo kazi, hakuna kikwazo kiko mbele. Ukiamuka kuanzisha hiyo biashara, hakuna kikwazo kiko mbele. Ni kwa maana Bwana atakuwa amekwisha vunja vunja, Atakuwa ameshaangusha, atakuwa ameshatengeneza njia kwa maisha yako.
Amen. Amen.
Sema leo ninatengenezewa njia.
Leo ninatengenezewa njia.
Ndio maana nakuambia Mungu akiwa mbele yako, you will not struggle.
Amen.
Kuna vitu hautasumbuana nazo. They will just come automatic. They will just work automatic. Maana kuna mtu ako mbele yako na ambaye ako na uwezo wa kuenda akivunja vunja. Kama umelemewa, mwadhiuka. Kama umelemewa, Bwana angusha kuta zote. Angusha umasikini, angusha laana zote, angusha kila kuta zote, tunaomba angusha,
Bwana atavunja vunja.
Bwana atavunja Kila kuta.
Sema kila kuta. Bwana atavunja vunja. Bwana ataangusha. Bwana ataoverturn. Ninaomba Jehova akaoverturn. Ninaomba maadui zako Yesu aoverturn.
Bwana overturn kila mipango yote, maana amesema yupo mbele yako na akitangulia hatataka kuona ni nini kiko mbele yako, achane nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ya kwamba na mbele hata malango hayatafungwa, nitakwenda nitavunja vunja malango na ya shaba. Shaba ni chuma kikali ambacho si rahisi kufanya nini? Kuvunjwa. Brass. Ni brush ama ni brass? Brass.
Brass.
We. Bwana angusha kuta zote, angusha zinazozuia masomo yetu, tunaomba Bwana angusha.
Angusha kuta zote, angusha zinazozuia baraka zetu, tunaomba Bwana angusha.
Kuna kuta zilizuia masomo yako. Ukiongea kizungu lazima ikutatize kama mtume. Ninaomba hizo kuta Bwana akakatekate, Bwana akaangushe, Yesu akaporomoshe. Kuna kuta zimezoea na kukuzuia ukisonga hatua ya pili. Walikuachilia ukasonga ya kwanza, wakasema ya pili ya usonge. Ninaomba hizo kuta Bwana akapige teke akiwa mbele yako, ukapata kusonga mbele. Sema yeye, sema woo.
Nguvu, unajua hii inalinganishwa na nini? Nguvu zote ambazo zina nguvu kuliko wewe. Ndiposa Koreshi akaambiwa nitakutuma ukatishe wafalme chini yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hizo ndizo zinaitwa chuma za shamba na kuta na amini na chuma. Every kind of a wall. Iwe ni ya mawe, iwe ni ya mabati, iwe ni ya miti, Bwana ataenda kuileta chini.
Amen.
Bwana ataenda kuileta chini. Ni kwa maana lazima tuvuke ng'ambo ingine. Lazima tufanikiwe ng'ambo ingine. Lazima tutoke ng'ambo tulio tuende the other side. Somebody say amen.
Amen.
You must go to the other side.
Amen.
Lazima uende ng'ambo ingine.
Jina la Yesu.
Ng'ambo ile, ng'ambo ile, Bwana Yesu amenitoa.
Ng'ambo ile, ng'ambo ile, Bwana Yesu amenitoa.
Ng'ambo ile ya umasikini, Bwana Yesu atanitoa.
Ng'ambo ile, ng'ambo ile, Bwana Yesu amenitoa.
Ng'ambo ile nilipofungwa,
Bwana Yesu atanitoa.
Ng'ambo ile, ng'ambo ile, Bwana Yesu amenitoa.
Kwama hapo, sema ukuta ukishushwa chini, lazima nitatoka ng'ambo ile na niende ng'ambo nyingine.
Lazima Niende ng'ambo
Sema ukuta ukishushwa chini, sema chuma kikiharibiwa, lazima niende ng'ambo ingine, lazima niende the other side, lazima utajenga hiyo nyumba, lazima utapanda hiyo ndege, lazima utaanza hiyo biashara, lazima utaingia kwa hiyo uhusiano, lazima utaingia kwa hiyo ndoa.
Ukuta ukishushwa Chuma kikiharibiwa, Lazima niende Lazima niende
Sema yeye.
Haifai tena mimi kuteseka, haifai tena mimi kuteseka.